Wakina mama sitawapiga bunduki, sitapiga risasi, kwa sababu hoja zao ni za msingi.
Afisa upelelezi wa jeshi la polisi wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara Hosea Mwaipopo, ambaye aliwatuliza akina mama waliokuwa wakifanya maandamano katika kijiji cha Lesinyai kata ya Oljoro namba 5 wilayani Simanjiro mkoani Manyara, wakishinikiza serikali kuwapatia maji na kusema hatawapiga risasi na kuwataka kukaa pembeni kupisha magari waliokuwa wameyazuia kwa zaidi ya saa 6. Amepongezwa na viongozi pamoja na wananchi kwa kitendo chake alichokifanya. Pongezi hizo zimekuja kwenye mkutano wa hadhara ulioitishwa na mkuu wa wilaya ya Simanjiro kusikiliza kero za wananchi baada ya kufanya maandamano hayo ya amani Agasti 26, 2024.
Nilisema ukiona kina mama wameandamana ujue na sababu zao za msingi. Hakuna mama atapigwa, hakuna mama atapigwa risasi. Tumeelewana? Na leo nimekuja hivyo hivyo. Hakuna mama hapa yeyote atakayepigwa. Tumeelewana? Ninachokitaka sasa kuanzia sasa hivi, pamoja na madai yenu ni ya msingi, tutaondoka hapa barabarani, tupishe shughuli zote zinazoendelea, tutakaa na mimi pale hata kwa siku mbili. Mahitaji yenu mnayotaka na wahusika wanaotakiwa watoe majibu. Haya, sikilizeni sasa. Baada ya kusema haya, nataka hii barabara yote iwe wazi, magari yapitike, mimi na nyie tutashinda pale. Haya, twendeni pale.
Ndio maana nilimwambia OCD, nenda kazi yako kalinde, kaongee kwa busara na kuamini, lisirushwe bomu hata moja. Kama umechukua mabomu au silaha yoyote, iwe tu ni kwa ajili ya kujilinda, lakini isitumike popote. Lakini nani nawashukuru, sikumuona mtu mwenye sime hata mmoja. Lakini ile njia sahihi tuiruhusu kokote kule, wakidai jambo wakae barabarani, wazuie barabara isipitike.
Nampongeza polisi, nampongeza sana, ametujali, ametupenda. Maana ingekuwa wengine tungevunjwa mguu, tungepigwa bomu la machozi, lakini amekuja akatukuta tuko kwenye amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wenyewe akatuuliza kwa unyenyekevu sana, maana ametuona tunalia, ni kweli tunayedai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilichosababisha hii wana iliyosalisha ambayo imekuja mwaka jana haijasemekana ni wa kwetu. Maana iliyokuja juzi kama ilikuwa ya kwetu, sasa hivi ingekuwa raha sana. Asitoe uongo tena mwenyekiti nani hii.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Manyara. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.